Na mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, karibu kabisa katika mahojiano na mwenyekiti wa mtaa wa Lulanzi. Ndugu mwenyekiti, karibu.
Asante. Mimi naitwa Tobias Shilole, ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Lulanzi, Kibaha mjini.
Naam, mwenyekiti wa mtaa wa Lulanzi Kibaha mjini. Wewe kama mwenyekiti katika mtaa huu wa Lulanzi, ni kazi yani ni nini kazi ya mwenyekiti katika mtaa wake?
Yes. Kazi ya mwenyekiti hasa kabisa mwenyekiti wa mtaa, kazi yake kubwa ya kwanza kabisa ni mwakilishi wa wananchi kwenye kikao cha maendeleo ya kata, yani ODC. Kazi ya pili ya mwenyekiti, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwenye mtaa wake. Kazi ya tatu ya mwenyekiti ni kusimamia miradi ya maendeleo kwenye mtaa husika.
Sawa, asante. Ukiwa kama mwenyekiti wa mtaa wako, ni maendeleo gani uliyofanya katika kipindi chako cha uongozi?
Yes, na tunashukuru Mungu toka tulipochaguliwa mwaka 2014, tulipoingia madarakani 2015 Januari, tukaapishwa kuanza kazi rasmi kama wenyeviti wa mitaa. Mtaa huu ndio ulikuwa mtaa unazaliwa, haukuwepo hapo kabla. Kwa hiyo ulikuwa ni mtaa mpya ndio unaanza. Tunashukuru Mungu kwa kipindi chote hicho tumeweza kufanya mambo mengi kidogo. Mtaa wetu tulikuwa na shule ya msingi ambayo ipo mpaka sasa, inaitwa shule ya msingi Lulanzi. Wakati tunaingia madarakani tulikuwa na madarasa 7 yalikuwa yakitumika kama madarasa ya shule. Lakini katika hayo darasa moja ilikuwa linatumika kama ofisi ya walimu. Lakini kwa kipindi cha miaka hii tunapoenda kumaliza muda wetu, tumejitahidi kujenga madarasa mengine mapya pale kama 5 pamoja na maktaba. Na hapo hapo tumefanikiwa kujenga matundu ya vyoo 10 ambayo hapo kabla tulikuwa na matundu 8 ya vyoo. Yaani manne yanatumika kwa wasichana, manne yanatumika kwa wavulana. Na hayo yaligawiwa tena, mawili yakawa yanatumika kwa walimu moja kwa walimu wa kiume, moja kwa walimu wa kike. Kwa hiyo utaona katika matundu yale 8 mangapi yalibaki yanatumika kama matundu ya watoto kutumika shuleni. Lakini kwa kipindi hiki tumefanikiwa kuongeza matundu 10 ukichanganya na yale lakini na vyoo vya walimu. Kwa hiyo tumefanikiwa kujenga matundu 14 ya vyoo. Ukichanganya na yale ambayo tuliyakutiliza pale, unaweza ukaona tumepiga hatua gani. Lakini pia kama nilivyosema kwamba mtaa huu ulikuwa ndio unazaliwa. Kidogo tulikuwa na vitu vingi hatuna, kama umeme. Umeme nguzo hizi mnavyoona hivi tulikuwa hatuna. Lakini kupitia awamu ya 5 serikali inaongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli tumefanikiwa kusambaza umeme katika Lulanzi karibia sehemu zote. Na zile ambazo zilikuwa zimebakia kama kwamba tunaenda kutoka madarakani hatujamalizia, tumeletewa mradi sasa hivi tuna mradi wa REA ambao ni mradi mkubwa kidogo. Tunapeleka umeme karibia maeneo yote kwa watu ambao walikuwa hawajafikiwa na umeme. Swala la maji nalo tunamshukuru Mungu, wakati tunaingia madarakani ilikuwa ukiingia Lulanzi maji yalikuwa yanaishia tu kule kwa Bwana Asmani kule mlikoingilia kama mnapajua kule. Huko ndio kulikuwa na bomba moja tu tulikuwa tunaita kwa Mnyaru. Na watu wote tulikuwa tunaenda kuchota huko. Watu wanatoka huku kwa miguu, kwa mama anaenda kubeba kwa kichwa, wanaleta huku maji kutoka kule. Lakini tunamshukuru Mungu kwa muda wa miaka hii 5 tunaenda kumaliza muda wetu. Sasa hivi asilimia karibia kwenye 85 hivi Lulanzi kila kaya ina bomba la maji. Lakini pia tulikuwa barabara zetu, tuna barabara mbili kubwa za kuingia Lulanzi. Tuna hii inayotoka Sheli kuja, lakini kuna nyingine iko inatoka kule kwa Vava kuingia Lulanzi. Barabara zile zilikuwa na shida sana. Lakini tumejaribu kuongea na Wahusika hasa halmashauri. Kabla hatujazaliwa hii TARURA, tulikuwa tuna halmashauri ilikuwa inashughulikia kutengeneza hizi barabara na kushirikiana na wananchi. Tumejitahidi kuziboresha hizi barabara, kujenga makaravati, japokuwa bado hatujafikia viwango vile, lakini alhamdulillah tunaona barabara sasa hivi zinaweza zikapitika, hasa kwa wakati wa masika ambayo ndio tunakuwa na changamoto kubwa, lakini kidogo tunaingia na kutoka, hasa hii barabara ya kutoka Sheri kuja huku na ile ya kutoka kule kwa Vava kuingia Lulanzi kule, na yenyewe tunaendelea kwenda tunaiboresha hatua kwa hatua. Kwa hiyo kidogo tuna maendeleo hayo uso wa barabara. Barabara za ndani hizi unaweza ukatutofautisha na mtaa wetu mama wa Picha Ndege. Sisi Lulanzi kidogo ukipita unaweza ukaona kweli niko kwenye mitaa. Tunazo barabara za kuingia na kutoka. Tumejitahidi kuongea na wananchi, tumejitahidi kuzitoa. Lakini pia tunalo swala la urasimishaji. Viwanja vingi huku tulikuwa hatujapima. Wakati mtaa huu unazaliwa, ili eneo lilikuwa watu wanajenga tu, kama mtu akipewa kiwanja anajenga. Lakini tumejitahidi kuhamasisha wananchi, tukaingia kwenye mradi wa urasimishaji kwa maelekezo ya waziri. Sasa hivi karibia Lulanzi nzima imepimwa viwanja na watu tunajiandaa tu kwenda kukabidhiwa hati zetu. Lakini pia kwa sababu kama nilivyosema kwamba mtaa ulikuwa ni mpya, tulikuwa hatuna kitu cha kusema tuna kitu kile, tuna vyote. Tumekuja madarakani ndio tukaanza kuvitafuta na kuanza kuvitengeneza. Tumefanikiwa kupata eneo la kujenga sekondari, japokuwa haiwezi kuitwa sekondari ya mtaa, sekondari zote ziko kwenye mamlaka ya kikata. Tunalo eneo ambalo sisi kama ofisi ya mtaa hapa tulishiriki kulitafuta hilo eneo, na sasa hivi tumeshajenga madarasa mawili yamekamilika ya sekondari na furniture zake zote. Tupo sasa hivi tunahamasisha wananchi kwenye ujenzi wa vyoo ambavyo tungekuwa tumefanikiwa, yawezekana shule ingekuwa imeshaanza kufanya kazi toka tarehe 8 mwezi wa 7, wakati shule zinafunguliwa kwa nchi nzima. Na tunaamini mpaka mwezi Oktoba mpaka Novemba tutakuwa tumeshakamilisha kila kitu, na watoto mwakani wanaofaulu kutoka kwenye shule yetu na shule nyingine wataanza rasmi pale kuanzia form 1 kwenye shule yetu. Kwa hiyo haikuwepo, ni vitu ambavyo tumevitafuta na tumevitengeneza, na serikali yetu ikatuunga mkono kwa jitihada ambazo kama mtaa tumefanya na ikaleta fedha tukajenga. Lakini pia tumeshirikiana na wenzetu wa mtaa jirani, mtaa mama tunaweza tukasema, kwa sababu sisi tulizaliwa kutoka mtaa wa Picha ya Ndege. Tulishirikiana na wenzetu kule tukapata eneo la kujenga soko. Soko liko pale, japokuwa linaonekana kama wananchi wanalisusa-susa, lakini soko lile tunaamini kwamba hapo mbeleni ndio litakuwa soko mbadala. Ukitoka Loliondo hakuna soko lingine ambalo wananchi wanaweza wakapata huduma zao za kijamii zaidi ya hili hapa tunaita soko la Picha ya Ndege Lulanzi. Hiyo ardhi haikuwepo kipindi hicho, lakini tulipoingia madarakani, moja ya focus ambayo tulikuwa tumejiwekea malengo, tukapambana tukapata eneo. Na kuna mambo mengine kama ya kiafya, Mwenyezi Mungu ametujalia katika awamu hii ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, tumepata eneo pale kwenye eneo letu la Lulanzi, tunajenga hospitali kubwa sana ya wilaya na majengo kama yanavyoonekana pale yanaendelea vizuri. Awamu ya kwanza tumeanza na majengo 7, sasa hivi tuko kwenye finishing. Haya yote yametendeka kwa kipindi hiki cha miaka hii mitano sasa, kwa sababu tunaongea leo tuko mbioni kwenda kuingia kwenye uchaguzi wa wenyeviti wa mitaa. Yes.
Shukran sana na nikupe pongezi Mheshimiwa Mwenyekiti kwa maendeleo uliyofanya katika kipindi chako cha uongozi. Naamini uwepo wako umeonekana katika kipindi chako cha uongozi.
Pia katika vitu ulivyoongea, mi naamini katika kila jambo, katika kila swala la maendeleo kuna changamoto. Ni changamoto gani ulizokumbana nazo ama bado unaendelea kukumbana nazo katika utendaji wako wa kazi?
Asante sana. Tatizo au changamoto ambayo tumekuja kukutana nayo kwenye awamu hii, awamu ya tano, hasa kwenye masuala ya elimu. Elimu serikali ilipoamua kutoa elimu bure kuanzia shule ya msingi mpaka form 4, wananchi wengi walijiondoa kabisa kwenye ile hali ya kujitoa kuchangia maendeleo. Kwa hiyo wakaona kwamba kila kitu sasa hivi ni serikali itafanya, serikali itafanya. Unakuta kama hayo niliyoyataja, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa vyoo, ujenzi wa nini, kidogo kukawa na ugumu sana mwananchi kujitoa kuchangia. Hili limetupa tabu hasa miaka miwili mitatu iliyopita hapo nyuma. Ijapokuwa sasa hivi kidogo kama upepo unaenda unabadilika. Utamwona kama balozi hapa ameleta michango hapa kwa ajili ya ujenzi wa vyoo vya shule. Ni vitu ambavyo sasa hivi tunahamasisha kwenda nyumba hadi nyumba kuchangisha na wanatoa. Lakini hapo nyuma miaka kama miwili mitatu katikati hapo ilisumbua sana. Waliona sasa kila kitu serikali itafanya. Wewe mwenyekiti au mtendaji akimwendea mwananchi kumwambia bwana kuna kitu fulani tuchangie, asema tumeambiwa bwana kila kitu ni bure. Kila kitu ni bure. Saa zingine hata miradi hii ya maji ilivyokuwa inakuja kila kaya kuwekewa bomba. Mtu akiambiwa kwamba kuna gharama hapo, kwamba hili bomba tunakuwekea utakuja kuwa unalipa kidogo kidogo, anaona kama analetewa bure, basi kila kitu kiende bure. Kumbe masuala mengine sio hivyo. Elimu bure, lakini kuchangia kuko pale pale. Kwa hiyo hiyo ilikuwa kama changamoto ambayo imetutikisa kidogo, ila sasa hivi hali kama inaenda inabadilika. Watu wanaenda wanagundua kwamba hata kama serikali imesema ni bure, lakini kuchangia bado ni kitu kinachotakiwa.
Sawa ndugu mwenyekiti, najua umejipanga vyema kabisa kukabiliana na changamoto hizo, na ndio maana ile hali sasa hivi unasema inapotea. Hongera kwa hilo. Pia katika mitaa mingi sana tumeona kuna